Vya kutarajia ni vingi, kwa sababu huyu Happy ni shujaa na ameamua kusaidia watu. Yaani mimi nikisema hapa nataka tupite, kwa uwezo wa Mungu lazima tupite. Sio mtu ukatishwa tamaa, hata unitukaneje, hata uongee maneno yapi, huwa sirudishwi nyuma na chochote. Nikiamini mwanamke huyu anatakiwa afike pale, namfikisha. Hata kipindi huko nyuma kwenye maisha yangu ya kawaida ya siasa, nilikuwa nakutana na vitu vingi na nilikuwa nasaidia. Mfano unaweza kukuta shule, kuta hamna kompyuta, hamna photocopy machine, hamna nini, nafanya. Labda nafika hamna vifaa vya michezo, natoa. Sio mtu wa kuahidi, kama kipo nafanya. Lakini kama hivi nilivyoanza kwenye bunge, unakuta mimi kesi nyingi ambazo zinaniumiza na ambazo zinanizunguka toka nakuwa, ni mama ananyanyasika kwenye ndoa. Yaani mazingira niliyokulia. Tofauti, mimi sijawa mwathirika kwa mtindo A, lakini nimekuja kupata nafasi kwa mtindo B. Kwa hiyo unakuta upo darasa la 5 la 6, unakuta dada amerudishwa nyumbani na mabegi. Dadangu, nakumbuka dadangu mmoja, tena ni wajina wangu. Nikiwa la saba la saba hivi, ameolewa. Hawana, ndio kipindi hicho kuwa na nyumba nayo ni maajabu. Wakawa wamejenga nyumba yeye na mwaka zamani ilikuwa mwanaume anajenga, afu anakuja huku kuchukua, unaenda unakuta nyumba iko tayari. Kwa hiyo alikuwa maajabu sana kuwa mwanamke ameenda nyumba ya kupanga alafu wanaanza kujenga pamoja. Sasa yule dadangu ndo alianza hivyo, wakajenga pamoja. Nakumbuka zile trekta kipindi hicho zinachekesha. Kwa wamejaza matofali kwenye ile trekta. Kwa hiyo shemeji anafanya kazi nyingine, anauza mitumba. Dada ndo anashughulikia nyumba na mafundi. Kwa anaenda sehemu moja kuchukua, kule Mbinga kuna sehemu inaitwa Kiaa. Alikuwa anaenda kuchukua tofali. Anaenda anapeleka, anaenda anaingia ndani ya trekta. Huwezi amini. Siku wamegombana, dada alirudi nyumbani na lambo tu, yani begi ya nguo tu. Kila kitu kiliachwa huko. Na hakuna cha kufanya, na ana watoto. Kwa hiyo watoto akaondoka nao. Wakarudi nao huku kwetu kwa babangu. Na wamekaa miaka mingi. Sasa ile naiangalia inaniumiza. Nikasema one day yes. Ukiuliza nikasema nikiwa mkubwa nataka kuwa mwanasheria. Na nawachekesha. Lakini ikashindikana kuwa mwanasheria. Lakini Mungu alikuwa amejua hautakuwa mwanasheria, utakuwa kwenye nafasi kipande cha kutunga sheria. Kwa hiyo na kupitisha sheria. Kwa hiyo basi, kwa hiyo mambo ni mengi. Lakini wakati unaendelea kukua unakuta mdada anaishi na mtu wake pale, anajitahidi. Unajua sisi wanawake tulivyo, hatutaki kitu kibaya. Ukiingia ndani ukikuta kochi za ovyo ovyo, always, hata nyinyi mashahidi, hata mkakataa mkatukana matusi yote, mnaujua ukweli. Unaweza ndani mwako hujapanga. Atakavyofika mwanamke, wewe ukitoka kazini mle ndani hakuko vile, na wewe ulikuwa unakaa siku zote na ulikuwa unaona uko sawa, lakini yeye atakavyokuja atapangua, awe maskini awe tajiri, atapanga vile ambavyo anaamini hapa ndani sasa panakuwa kama nyumbani. Kwa sababu mwanamke mara zote kuna jinsi Mungu alivyomgift, alivyombariki. Mwanamke ni nyumba. Mwanamke ana mikono ya upendo. Mwanamke ana mikono ya amani fulani hivi kwenye macho na moyoni. Kwa atatoa hiki hakijakaa vizuri, atatoa nguo zako ambazo unaona kila siku ni safi, yeye atazitoa nje zote, utakuta kuko kweupe hata kama hujamuoa, atatengeneza mle ndani. Sasa ukiangalia wale ambao sasa hivi wana maisha zaidi, unakuta wao wanafanya zaidi, na kila mwanamke anafanya kitu kulingana na alipo. Mwenye uwezo wa kununua kalanga atakuletea kalanga, mwenye uwezo wa kununua gari atakununulia gari. Yaani iko hivyo. Mwenye uwezo wa kuchangia madirisha atachangia madirisha. Lakini picha ya mwisho kama ambavyo mnaona hali halisi. Lakini hii sio tu kwa mabinti wadogo. Mbaya zaidi nimekuja nimeona sasa hata kwenye mazingira ya ukubwa, wa mama wakubwa wameachana na maisha yao. Kuna mama mmoja siku ananipigia simu nikiwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, naomba 20,000 tu nilipe pango ya nyumba. Na nyumba zote hizo.
Wewe ni mama, wote tunakutegemea, wajukuu tunakuja kwako. Umepangaje nyumba? Nakwambia story ndefu. Nimeacha mwanangu, nimeenda mahakamani, nimeshindwa.